Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu Harmonize Konde Boy, pia vile vile inamuhusu Rayvanny kwa namna moja au nyingine, kutokana na vitu ambavyo vimekuwa viki happen au vikisambaa huko mitandaoni. Hili swala bwana limeanzia muda sana tokea mnamo mwaka jana mwaka 2021, na moja kati ya watu ambao walishawahi kudokeza hii issue alikuwa DH Baba, pia vile vile alikuwepo pia Mange Kimambi. Wote hawa bwana walizungumza kuhusiana na hii situation kwamba wakidai kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea pale WCB ambavyo watu hawavifahamu kuhusu hawa wasanii wawili, kuhusiana na msanii ambaye anakwenda kwa jina la Rayvanny, ambapo alidai kwamba bwana Rayvanny ana mpango wa kujitoa. Rayvanny bwana walidai kwamba ana mpango wa kujitoa pale WCB, na kutokana na hilo basi ni kwamba hawajaeleza kwamba sababu halisi ilikuwa ni nini kusababisha Rayvanny kujitoa katika lebo hiyo ya WCB, lakini kitu ambacho tunafahamu ni kwamba baada ya hayo yote kutokea ni kwamba H Baba alitizi kwamba kuna issue ambayo imetokea pale WCB na imesababisha Rayvanny kujitoa katika lebo hiyo, lakini hayo mambo yakaja yakapotea mwaka huo wa jana, yani mwaka jana mwaka 2021, lakini amekuja tena kuibuka mwaka huu baada ya moja kati ya mameneja wa WCB ambaye anakwenda kwa jina la Said Fella, ambaye yeye bwana amezungumzia, alikuwa ana introduce wasanii wake wapya ambao watakuwa wanaunda bendi ya Moto Band, ambayo ni moja kati ya bendi ambazo zilishawahi kufanya vizuri sana hapa Bongo, lakini this time around inarudi tena ikiwa na wasanii wengine wapya, ambapo Said Fella bwana akagusia kwamba kawaida mambo mengi sana yametokea katika career yake ya muziki katika swala zima la kusupport vijana wenye vipaji, na alishaonekana kwamba anafanya mema, lakini mwisho wa siku bwana vijana ambao wanawasaidia wanakuja wanamlaumu, na hicho kitu ni cha kawaida, na watu wengi sana ambao wamewasaidia wanadai kwamba amewadhulumu na vitu vingine kama hivyo, na yeye mwenyewe akadai kwamba Said Fella akasema kwamba hata Nasibu Abdul, akiwa anamaanisha Diamond Platnumz, ameshasaidia wasanii wengi sana, lakini mwisho wa siku anasema kwamba wamedhulumiana. So akavujisha siri kwamba hata yeye mwenyewe pia huyo Diamond alishamuuliza, yani Said Fella meneja wa Diamond alisha kumuuliza Diamond kwamba je, huyu msanii mwingine ambaye anataka kutoka katika lebo mmezulumiana? Yani hapo ndipo watu wakawa wameisha notice kwamba kuna msanii mwingine kumbe katika lebo hiyo ya WCB anataka kujitoa, ambapo watu wakawa wameisha notice kwamba bwana, hizi ndo zile zile tetesi ambazo zilishaanza kuvuja mnamo mwaka jana kuhusiana na kwamba Rayvanny bwana ana mpango wa kujitoa katika lebo hiyo ya WCB. Lakini Sallam SK akaja akakwepesha hilo swala, akaficha kidogo, akadai kwamba ni Anstoni. Sasa watu wakawa wamesha notice kwamba Anstoni haiwezekani, wakasema kwamba Anstoni anataka kujitoa WCB wakati Anstoni hajawahi kutambulishwa kama msanii wa lebo hiyo na wala hajawahi kuachia kazi hata moja ambayo akiwa yuko chini au akiwa yuko managed na lebo hiyo. So watu wakawa wamesha conclude kwamba Rayvanny bwana, zile tetesi za Rayvanny kujitoa ni kweli kabisa kwamba ndio yeye anayejitoa. Na pia vile vile watu wengi sana wamezungumza, hata Mwijaku pia amegusia hilo swala akidai kwamba sasa Rayvanny bwana, kitu ambacho kinamsababisha ashindwe kutoka pale ni kwamba kuna kiasi cha pesa ambacho anatakiwa atoe kwa ajili ya kukatisha mkataba wake na lebo hiyo, na kuna mambo mengi sana yamemkuta kiasi kwamba mpaka leo hii tunamuona kwamba bado hajajitoa. Sasa hii issue bwana imekuwa ni nzito na watu wameizungumzia sana, na moja kati ya watu ambao wameizungumzia ni Abu Kibanga ambaye ni mdau wa lebo ya Konde Music Worldwide, ni mtu ambaye anamsupport sana Harmonize, na this time around bwana amezungumzia hili swala na amezungumza tu yeye, amezungumzia kwa upande huo huo wa Rayvanny, lakini ameigusia issue ya kwamba Rayvanny bwana akitoka pale ndo atajua kwamba hajui, kwa sababu kipindi yuko pale amefungua mpaka lebo yake ambayo inakwenda kwa jina la Next Level Music, lakini pia vile vile ameshindwa kumtoa msanii. Kuna msanii pale anakwenda kwa jina la Mac Voice, lakini kwa mujibu wa Abu Kibanga anaona kama vile Mac Voice hajafanya vizuri au hajatoka vile, au yani hajatoka vile ambavyo watu walikuwa wana expect, japokuwa yuko katika lebo kubwa, promo kubwa, pesa ipo, yani budget ni kubwa za kupromote wasanii, lakini bado Mac Voice anaonekana kama vile hajafanya vizuri kihivyo. Sasa kutokana na hilo basi Abu Kibanga amemwambia sasa iwapo kama atatoka pale, je, ataweza kupromote hao wasanii wake wengine au pamoja na huyo Mac Voice? Kwa sababu pale tu yuko Wasafi, lakini bado Mac Voice hajatoka kivile. Kwa hiyo Abu Kibanga amehoja au amejaji kwa upande huo. So nataka hapo umsikilize mwenyewe Abu Kibanga wakati anazungumzia hilo swala Maana Abu Kibanga bwana alianza kwanza kwa kuimba wimbo wa Harmonize ambao umetoka hivi karibuni unaokwenda kwa jina la Mwaka Huu Ni Wangu. So ameimba kwanza, alafu then baada ya hapo akazungumzia hiyo issue ya Rayvanny akiwa amemrefer kama Baba Paula. Hebu sikiliza hapa kitu ambacho Abu Kibanga amekisema, then tuendelee.
Mwaka huu kweli ni wangu, hey, kutimiza ndoto zangu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, ha, ha, hakuna Mungu kama wewe Bwana, ha. Unaambiwa mambo yote Jumapili. Baba Paula na yeye kachomoka pale, uzalendo umemshinda. Kuishi na Sadala kazi. Sasa toka tuangalia Baba Paula ukiwa nje ya pale, utaweza kumchomoa msanii? Maana kipindi uko pale tuna umeshindwa kumtoa msanii, na sasa hivi ndio utajua aujui. Haya bana, baadaye.
Yeah, so baada ya Abu Kibanga bwana kuzungumza hayo ni kwamba hapa bwana tumeona kwamba kumekuwepo na vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo vimetokea bwana vimeshangaza watu ni kwamba Harmonize mwenyewe bwana amekuja kucomment katika hii post hapa. Ni kwamba kitu ambacho watu wengi sana hawakutegemea kwamba kumbe Harmonize anamfuatilia Abu Kibanga kwa ukaribu mno, kiasi kwamba amekuja kuweka comment hapa, ambapo Harmonize amekuja amecomment amesema kwamba bwana acha umbea, na nikasema inaimbwa hivyo, ameuliza. Ni kwamba yeye bwana Harmonize yeye hajazungumzia issue ya Rayvanny kujitoa, lakini yeye amekuja tu kucomment kwamba ule wimbo ambao ameuimba ule hakuna Mungu kama wewe, alivyoimba yeye Abu Melody ni tofauti na jinsi ambavyo Harmonize ameimba katika ile ngoma yake ya Mwaka Huu Ni Wangu. Hebu sikiliza hapa Abu alivyoimba.
Mwaka huu kweli ni wangu, hey, kutimiza ndoto zangu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, ha, ha, hakuna Mungu kama wewe Bwana, ha.
Yeah, so hicho jinsi hivyo alivyoimba ni tofauti kabisa na Harmonize alivyoimba katika ule wimbo. Kwa hiyo ndio maana Harmonize akaja akacomment hapa kwamba acha umbea, nani kasema kwamba inaimbwa hivyo. So ni kwamba amekuja tu kumkosoa hapa Abu Kibanga, lakini hiki kitu kinaonyesha kwamba Harmonize bwana anamfuatilia kwa ukaribu sana Abu Kibanga. Lakini watu wengine bwana wamekuja kucomment kuhusiana na issue ambazo amezungumza Abu Kibanga kuhusu Rayvanny, ambapo kuna mtu hapa amesema kwamba bwana kiukweli Tuvene, huyu amekuja kuandika kitu kingine kabisa hapa, anasema kwamba bwana Tuvene kutonolewa walahi, ameandika hivyo, naona atakuwa ameandika Kilugha. Kuna mtu mwingine ambapo Abu Kibanga naye pia amekuja amejibu hapa Kilugha, amesema kwamba bwana unipwawa. Nadhani hicho ni Kilugha amezungumza. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli Abu Kibanga kweli umechachuka, ameandika hivyo, anaitwa Shani Yoga ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana napenda sana unavyotuaga tu bwana baadaye. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kwa kweli kumbe kweli Baba Paula kapita du. Tutaona sasa kama ataweza kumchomoa msanii. Kuna mtu mwingine amesema bwana kiukweli Konde Gang raha sana. I am from Burundi. Huyu ni mtu kutoka Burundi anasema kwamba Konde Gang ni raha sana. Lakini ndio hivyo bwana, kitu ambacho ameposti Abu Kibanga, Harmonize naye pia amekuja kucomment hapo kama nilivyokuelezea. Kukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unahisi kwamba nini kitatokea kwa Rayvanny baada ya kujitoa Wasafi, kama ni kweli hiyo issue ipo, nini kita happen? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.